Na nani haya hizi nani hizi nani hizi za kwenye maklabu huko zile mashisha.
Shisha.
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 Mm.
Sasa shisha sisi kwa sheria yetu ni tunaita ni bidhaa za tumbaku. Shisha ni bidhaa za tumbaku.
Sawa.
Mm.
Na sisi sheria yetu haijasema kuhusu tumbaku.
Sawa.
Ili
Yeah.
Na ndio maana
inadhibitiwa na watu wengine, TMDA yuko na so forth.
Sawa.
Na Wizara ya Afya.
hata ushuru umeongezwa kwenye shisha.
Mimi najua hivi karibuni, na nilikuwa naangalia hapa kwenye mtandao naona kwamba hivi karibuni kutakuwa na kwanza kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya kupiga vita dhidi ya dawa za kulevya.
Mm. Yes.
Naona hapa.
Yes.
Sasa wakati tukielekea huko, nataka kujua kwamba serikali, na tutaangalia pia hali halisi, utatuambia kwa Mwanza ipoje, mikoa mingine.
Mm. Sawa.
Ni wakati nikiongea na wewe kabla ya kipindi uliniambia kwamba kule Arusha, mikoa ya kaskazini, kuna changamoto kubwa sana penyewe kule.
Mm. Yeah. Sawa kabisa. Mm.
Mikakati ipi mmeiweka katika kuhakikisha kwamba mnadhibiti haya ambayo umeyasema hapa, matumizi ya dawa za kulevya?
Mm.
Sawa. Labda kwanza nielezee, tutakuwa na kilele cha maadhimisho ya wiki ya kupiga dawa za kulevya duniani ambao kitaifa safari yatafanyikia Arusha
Mm.
Okay.
tarehe 25, tarehe 25 mwezi huu.
Tarehe 25. Ndio.
Kwa hiyo tunawaalika wananchi wote wa Arusha na mikoa jirani, kama Kamishna Jenerali alivyosema hapo juzi kwenye press yake kwamba waje tupeane elimu kuhusu tatizo la dawa za kulevya.
Mm.
Na kwa kanda ya
Ndio.
ziwa huku dawa zinazotusumbua sana ni dawa za mashambani.
Yeah.
Mashambani.
Dawa za mashambani nikimaanisha bangi, hasa hasa bangi.
Bangi.
Huku Wasukuma wanaita njemu.
Mhm.
Njemu.
Ah, ukisikia njemu.
Judy, unasikia hiyo? Na wewe Al-Habib.
Njemu.
Oh, kumbe nikienda huko nikasikia njemu nijue hapa wanaongelea bangi.
Wewe ukisikia tu neno ujue kitu.
Kwa hiyo huku kwa kanda ya ziwa ndio inayotusumbua sana. Ingawa kwenye sehemu kama za Holili, I mean Sirari huko pia mirungi ipo, kwa sababu wanalima kwa ajili ya kusafirisha kwenda nchi ya wenzetu huko.
Mm.
Lakini kwa kiasi kikubwa huku ni kinachotusumbua sana ni bangi. Na naomba nitoe rai hapa kwamba bangi kwenye nchi yetu sisi ni haramu.
Mhm. Okay.
Na tumeanza operation.
Mm.
Tumeanza Arusha kama nilivyoelezea awali.
Ndio.
Tunahamia mikoa mingine. Kama mmefuatilia juzi, waziri wa ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Jenista Mhagama aliwasilisha juzi taarifa ya hali ya dawa za kulevya ambayo tunaiandaa sisi kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Kila mwaka tunaandaa hali ya dawa za kulevya, tunawasilisha bungeni.
Ndio, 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 ndio.
Sasa akataja na mikoa ambayo iko prone kwenye kuuza dawa, kwenye kuzalisha dawa za kulevya hasa bangi, ikiwa na Mara, Arusha na mikoa mingine Songea ikiwemo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo manake ni kwamba tutaendelea na operation za kuharibu haya mashamba yote.
Mhm.
Na ndugu Bernard umeniuliza kama mikakati, kama nilivyoelezea mwanzoni.
Ndio. Kwanza kabla tuende kwenye mikakati, Mara ali manake kule unajua Mara bwana, hii njemu hii wengine utasikia anatumia kama mboga.
Mm.
Unajua sijui na nini na nini na nini. Hebu tuambie hali ya Mara iko, kwa sababu Mara tunavyoona pia kuna matukio mengi ambayo yanatokea.
Na matukio. Mm.
Yeah.
Tumesema moja hapa na mengine, lakini sisi hatuna ushahidi, lakini tunasogeza karibu.
Mm.
Inawezekana labda hii ni matokeo ya matumizi ya dawa za kulevya.
Matumizi ya dawa za kulevya.
Hali halisi ya Mara ikoje kule?
Hali halisi ya Mara ni changamoto. Na watu wa Mara ni, unajua nature ya watu wa Mara ni watu ambao wanajiamini sana. Kwa hiyo wao kile kilimo kwao yawezekana hawajui sana kwamba ni tatizo kubwa, kwa sababu ni maisha waliozoea. Kwa hiyo ndio maana nikasema hata mwanzoni kwamba inabidi tuweke elimu kubwa sana.
Naam, naam.
Tuweke elimu kubwa sana huu ukanda. Tuwaelimishe watu wajue tatizo, wajue kwamba kulima dawa za kulevya hasa bangi ni kosa.
Ndio mikakati hiyo sasa. Ndio.
Mm.
Lakini pili unaweza kufungwa mpaka kifungo cha maisha jela tukikamata na dawa za kulevya hizo. Lakini pili wajue kabisa kwamba unaweza kufanya pia biashara, kilimo kingine tofauti na bangi. Kwa hiyo ndio maana tukasema huku lazima tuweke nguvu kubwa kwenye elimu ili watu wajue tatizo hilo, kwa sababu ni maisha waliozoea.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukisema uanze kuenforce sheria, wakamate ufanyeje, ni vizuri kwanza kuwapa elimu kama tunavyofanya hivi, wajue kabisa. Kesho wasije wakasema wanani wanakwenda kusema kwamba mwana kulitafuta
Mwana
Bwana
mwana
kulifanya.
kulipata.
kulipata. Wajue kabisa kwamba bwana, kumbe ukikamatwa na dawa za kulevya, bangi ni tatizo
Ndio.
Mm.
na ni nchi yetu haitaki tatizo.
Sawa, mimi natamani kuzungumza kwanza, nitakuwa na maswali kadhaa, ila tuanzie hili ambayo tulikuwa tukilijadili sana kuhusiana na ile taarifa aliyotoa Jenista Mhagama kuhusiana na bangi kuwekwa kwenye biskuti na wengine juisi na vitu
Ndio.
Mm.
kama hivyo.
Yeah.
Tukawa tunajiuliza kwenye biskuti wanawekaje bangi?
Sasa hizi kwanza nielezee kitu kimoja. Hizi zote zinafanyika katika zinaita clandestine industries.
Okay.
Zinafanyika kwenye viwanda bubu.
Okay.
Sasa kiwanda bubu kikishakuwa clandestine, maana yake ni kwamba huwezi kujua ile process ambayo wanaifanya wao.
Yeah.
Ila ukichukua ile product ukaja kuipima, ukaangalia ingredients kwenye ile product, unakuta kuna bangi. Si umeelewa? Kwa hiyo tunapokamata kitu tunakipeleka kwa mkemia.
Naam.
Anaangalia sasa, okay, humu ndani hii ni biskuti lakini ina bangi humu ndani.
Mhm.
Kwa hiyo kujua kabisa wanafanyaje ni ngumu, lakini huwa mbinu zao tunazipata.
Mhm.
Sisi tuna maofisa wengi wanatusaidia
Yeah.
Ndio.
na jamii pia wanatusaidia kutupa taarifa.
Ndio.
Kwa hiyo na bangi, ubaya wa bangi sana, inatengeneza product nyingi sana. Nyingi. Kuna wengine wanatengeneza juice kama ulivyosema, wengine wanatengeneza, lakini hiyo ni kama vile wanatengeza kuficha tu ule uhalisia.
Big G ndio.
Lakini content kubwa inayokuwepo mle ndani ni THC ambayo ndio tunasema ni tetrahydrocannabinoid, ambayo ndo kilevi kinachosababisha ulevi kwenye bangi. Kwa hiyo kile ndio kinachowekwa mle ndani na sisi ndio tunachokitafuta mle ndani.
Okay.
Kwa hiyo bangi, naomba nitoe kabisa rai, bangi kwa nchi yetu bado sio halali, ni haramu. Watu wasijihusishe kwa namna moja au nyingine kwenye kilimo cha bangi na matumizi ya bangi kwa ujumla.
Sawa.
Sasa nataka kujua hivi bangi zinapatikana mashambani na tunaona idadi inazidi kuongezeka.
Yeah.
Kwa maana hiyo ni kwamba udhibiti wa ulimaji bangi ndo kwanza ndo shida, ili bangi ikose kabisa mtaani, kwa sababu tukidhibiti shambani na mtaani tutakuwa tupati. Je, ni kweli mnayo mikakati ya kuwa mnatembelea sana sana kwenye mashamba na kukagua kwamba haya mashamba kabisa hayahusiki na hichi kilimo au inakuwaje?
Unajua nchi yetu ni kubwa sana.
Mm.
Nchi yetu ni kubwa na huwezi ukapata taarifa za kila sehemu bila kuwa na wadau.
Yani kweli.
Kwa hiyo ndio maana tuna sensitize, tunajaribu kuelimisha jamii. Watusaidie jamii wenyewe. Wenye vitu wa vijiji, viongozi wa dini na nani, wote wajue kwamba hili tatizo, ili swala sio la serikali peke yake, ni la jamii kwa ujumla.
Mm.
Kwa sababu unaweza wewe ukaona kuna shamba, kwa mfano mtu anaweza kalima huko amezungushia mahindi, katikati mle ndio kalima
Mhm.
Bangi.
bangi. Sasa mtu binafsi kujua ni binafsi kujua.
Ah, kumbe tekniki iko hivyo.
Nilishawahi kupelekwa sehemu moja nikakuta hiyo kama
Mm.
Kwa hiyo
ekari 5 hivi za bangi, nakumbuka ilikuwa mwaka 2018 nafikiri.
Okay. Mm.
Sasa basi utanisaidia hata kuniletea hizo taarifa.
Unajua uanze nayo.
Oh, kapotea.
Walishateketeza.
Sawa, mimi
Walishateketeza. Endelea hapo.
Kwa hiyo ni ngumu, lakini jamii yenyewe iguswe.
Mm.
Jamii iguswe kwamba
chunga kijana.
Chonde chonde.
jamii hapana, yani sisi ukituletea taarifa, yani wasili wetu tunawalinda na hatuwezi kusema.
Yeah.
Sisi hatuwezi.